Yesu asifiwe. Ili Mungu aweze kwenda na sisi mwaka huu, ili hiyo neema ya Mungu, hicho kibali cha Mungu kiweze kuwa na sisi mwaka huu, lazima tukubali kudumisha ushirika wetu na Mungu.
Lakini Kaini alikuwa amechagua ile sadaka mbaya na Mungu hakuchukua na hakupenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kuna watu wengine wakati mambo ya watu yanaendelea hawapendi. Si ndio? Kuna watu wengine wakati watu wana furaha hawafurahi. Kuna watu wengine wakati watu wanabarikiwa hawataki. Inasemekana the grace you display, yani mafuta usiyoyaheshimu haiwezi kukubariki. Bwana asifiwe. Sasa ukibariki, ukifurahia watu wengine wakienda mbele, una tap ile grace ya kuwakuta huko wanaenda. Hiyo mwanzo wa Mungu. Nipigie makofi mazuri.
Nahisi kabisa katika ulimwengu wa roho vitu vinafanyika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanahisi kama mimi? Na kama wewe hauhisi kama mimi, nitamwamini Mungu nikuambukize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki pia katibu, umetufundisha kabisa asubuhi, tumebarikiwa kwamba huu ni mwaka wa utele. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mwaka wa ajabu sana kwa sababu ni mwaka ambao Mungu amepanga mambo mazuri.
Mungu wangu, uwimbo, ni shukurani, ni shukurani kwako Baba yangu. Asante Bwana, asante Bwana. Oh, nasema asante, nasema asante, oh, nasema asante.
Amen. Nataka niwape wazee watusalimie pia. Najua wana mengi ya kusema. Japokuwa sioni familia zao, sioni jamii zao, sioni wake, sioni watoto. Watusalimie wazee wa kanisa. Karibuni kina mama wa hawa wazee. Naamini wako hapa, wale wako hapa wanakaribishwa hapa mbele. Waje hapa mbele watushuhudie, waseme kitu. Karibuni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mweti, nimeokoka, nampenda Yesu. Bwana asifiwe. Siku ya leo tumeona wacha tutolee Mungu sadaka ya shukrani, sababu toka tukuje madhabahu Mungu ametutendea mambo makuu. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja baba yangu Bishop alikuja akaniambia, sasa Mweti wewe utakuwa mzee sasa. Amen. Nikashindwa nitakuwa mzee aje? Sababu hata ile mazingira nilikuwa naishi haikuwa nzuri vile. Nikikompea na wazee wengine, ni watu wamebarikiwa, wako na makwao, si ndio Mungu umesema nini? Lakini nilishangaa Mungu sababu toka aniambie hivyo, nilikuwa naishi nyumba kama ya 7,000 hivi. Toka aniambie hivyo, Mungu alihamisha nyumba ya 22,000. Kutoka tu baba alikuja ananiambia utakuwa mzee, Mungu alinitoa kwa ile mazingira nilikuwa nakaa. Akaniweka kwa nyumba ya 22,000. Kutoka hapo mwaka haikuisha kama Mungu hajanipa boma yangu kubwa. Na sio hizi boma kidogo, hizi unaona zinajengwa na Wasomali. Bwana asifiwe. Hivyo watu wa Mungu, hii madhabahu, wale wanatulia chini ya madhabahu iko na baraka. Mungu anabariki watu hapa. Ukitulia tu unabarikiwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, tutulie katika madhabahu ya Mungu na mtaona Mungu akitutendea. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi ninashukuru Mungu mchana wa leo. Kwa majina naitwa Joshua Tukaya. Ninasimama kama chairman ya wazee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wow. Ni mwaka ya kwenda kiwango ingine. Haleluya. Mimi niko na furaha kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongezeka jana kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongezeka kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Tumesahau kutangaza nyama ya nyama yangu ako katika hospitali, lakini amebarikiwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na wivu uniangalie sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii boma ya Tukai, Mungu ametupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ungeona akiwa hapa karibu na mimi, lakini amebarikiwa na amepata vijana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo boma inaongezeka tu. Haleluya. Wanaume wanaongezeka. Si umeona ile familia ya Musa? Si ni wanaume tu. Lakini Yote tunataka wasichana warembo tunataka, na tumepewa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kumuona, kama unampenda, bado ako hapa kwa Tula, lakini ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu abariki sana. Mwaka hii kama tangu, unajua hata kumueleza hata ile kitu ambayo nataka kueleza tangu tuingie hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hiyo mtu anakumbuka wakati mimi nimekuja hapa. Sijui nani. Mchungaji unakumbuka? Nilikuwa hivi. Mama yangu, nilikuwa hivi kweli? Yaani nikitaka kueleza ni muda mrefu, lakini nataka niseme nini? Tangu niingie hii huduma, nilikuja nikiwa sina nyumba, nilikuwa tuko na ile nyumba ya gofu. Nani aliwahi kuingia hiyo nyumba ya gofu? Nani? Si mnajua? Nilikuwa kwa hiyo nyumba ya kusoma kuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akatutoa hapo, akatuweka mahali ingine, akatuweka mahali ingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nitakuwa na sadaka ya shukrani, lakini nilikuwa nataka niongoje mama ndio tukuje kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu hajanibariki mimi peke yangu, Mungu ametubariki tukiwa na hiyo mama. Wakati nimeleta hiyo mama kwa hiyo boma, nilikuwa sina hata ng'ombe hata moja. Siku ya kwanza kuoa hiyo mama ilikuwa sina hata ng'ombe, wacha mbuzi. Lakini siku nimepata tu, kwa sababu sio ile nimeenda kutoa pale kwa pori, nimepewa na mama yake, nimepewa na baba yake, nikaleta nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na tumebarikiwa na watoto wengi tu, utaona tu wale ambao wako hapa. Rego kijana alirudi juzi tu, alikuwa hapa na nilikuwa nikimpenda awe Jumapili hii, lakini alikuwa kwa ni lazima aende kwa sababu alikuwa ameajiriwa kwa kibarua, akakuja kutukula Christmas akaenda. Nilikuwa napenda akiwa hapa, lakini kwa sababu ya kazi alienda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumesema kama familia, hii mwaka lazima tumtolee Mungu, kwa sababu tunaona kila mwaka Mungu anatupeleka kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naitwa Joshua Tukai, ndio nimeokoka na mpenda Yesu, ninasimama kama chama ya wazee na ninashukuru Mungu kwa nafasi ambaye Mungu ameniweka. Ninautumikia wazee hapa, ninapenda hao wazee kwa sababu ni watu ambaye tunaheshimiana. Bwana Yesu asifiwe. Sio nikanyage kwa sababu mimi ni chama. Hapana. Mungu amenipa ni hekima sana, na amenipa hekima ambaye ni ya kuzaliwa, sio ya kwenda kukopa, ni ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikikaa na watu ninakaa kwa heshima, kwa sababu ninajua, ninaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa mbele yenu kama wazee. Wamesema mwaka hii lazima tuanze na moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mmeona kitu ambayo iko mbele yenu, na tunaomba kama wazee watusindike, kama kanisa watusindikishe kwa sababu ya hiyo sadaka ya wazee wa kanisa la Sifa mjini Namanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nimeongea mingi, lakini mnanisamehe tu kwa sababu nimekaa karibu na Musa. Akani keji nyo. Kwa hiyo niko karibu na yeye na ni ndugu yangu. Na ni ndio mdogo, lakini ninampenda kwa sababu tunaheshimiana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu katika dunia kama uko na heshima. Hakuna kitu kingine inapita hiyo. Ukiwa na heshima utaenda mbali. Mungu abariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni mchana mwema. Majina ni Vincent Mongela, nimeokoka, nampenda Yesu. Hakika sisi kama wazee wa CFAM, Bwana ametutoa mbali. Wangapi wanatujua wakati wa ule mtumishi alikuwa anaitwa Sege?
Enzi hizo ndio sisi tumekuja CFAM. Na kweli Bwana amekuwa pamoja nasi. Tumekuja hapo CFAM tukiwa tu peke yetu, lakini hapa hapa CFAM Bwana ametusaidia, Bwana ametubariki mno. Amen. Akatutoa kutoka tukiwa peke yetu, tukiwa vijana wakati ule, lakini Bwana akatubariki. Mimi nikapata mke hapa hapa, na sio mke tu peke yake, nikapata na watoto hapa hapa, na sio hiyo peke yake, akanipa jina hapa hapa, na sio hiyo peke yake, akanipa kazi hapa hapa. Amen. Kwa hivyo mimi nasema sitaongea sana, lakini nasema kama wewe umepata hiyo neema ya kukanyanga hii kanisa la CFAM, wewe tu heshimu wale wanaongoza hapa CFAM. Amen. Mheshimu mama, mheshimu baba askofu, na utashangaa. Wacha mimi nifike hapo, maana ninajua hii mwaka itakuwa sio mwaka ya kawaida. Mimi ni ukiniona tu nimebarikiwa na vitu, najua hii mwaka itaenda kuwa nyingine, sababu sitaki kusema mengi. Ukiniona huko nje, ukinisimamisha, saa zingine unanipigia simu, maana unajua siku hizi unaweza kuwa umebarikiwa mpaka baraka ni mingi, vile Musa amesema, unaenda kwa haraka. Kwa hivyo ukiniona kule nje, saa zingine unanisimamisha, tunaongea, maana najua Mungu wetu ni mzuri. Amen. Kwa hiyo ukikaa tu kwa Mungu vizuri, mimi nakuhakikishia kwamba hata wewe utasimama siku moja ushuhudie kama mimi, maana nimemthibitisha huyo Mungu ambaye ako hapa CFAM. Si Mungu wa mchezo, si Mungu hivi hivi. Hapa hakuna ile sarakasi. Najua kuna ingine sarakasi unaambiwa nunua maji, nunua mafuta, lakini hapa ni Mungu live life. Amen. Ni Mungu unasoma kwa Biblia na inatendeka kwako. Amen. Kwa hivyo tuheshimu watumishi wa Mungu, wakisema kitu wewe pokea. Amen. Wacha usiache kuwa kama watu wa dunia hii. Anasema tu mimi ninaamini nikiona. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki. Tumesema mwaka huu tuanze kwa vitendo. Amen. Vitendo vitu inaonekana. Tusikuwe tunaona kwa watu, sio? Na naamini ya kwamba vile mmekuwa waaminifu, vile mmekuwa watu wazuri wa Mungu, mwaka huu watu watakuwa wanapita wanasema hii ni ile kanisa, kwa sababu Mungu anaenda kutubariki wote. Mungu anaenda kuonyesha uaminifu wake kwake. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki. Wacha hao wengine waongee, maana unajua baraka ni mingi.
Bwana asifiwe. Basi hata mimi kwa majina naitwa Barbara Kisiango ama Mrs. Vincent. Nimeokoka na mpenda Yesu. Hakika vile watumishi wa Mungu waliotangulia vile wamevyosema ni ukweli. Hatuwezi eleza uzuri wa Mungu, hatuwezi eleza yale mambo Mungu ametutendea katika haya madhabahu. Tuliingia katika ile mlango tukiwa watu hatustahili, hatufai, lakini saa hii Mungu ametuimarisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ukikaa vizuri utamthibitisha ule Mungu ambaye anahubiriwa katika madhabahu haya. Hakika mi yale naweza sema ni namtukuza tu Mungu kwa mambo makuu aliyotenda. Mwaka huu tunaenda viwango vingine. This church is an international church. Bwana asifiwe. Hili kanisa ni kanisa la kimataifa. Na hii ni kionjo tu, watu wa Mungu. Hii ni kionjo. Bado tunaenda viwango vingine. Hii kanisa itabadilika. Vile mchungaji alipotuambia kuna siku tutakuwa mnakaa huko juu, mnaona watu wanahubiri hapa chini. Na kuambia itatimia, mtu wa Mungu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya ajabu ya baraka, na tumesema mwaka huu hatutaongea tu, lakini matendo yaongee. Kwa hiyo mwaka huu tumesema na tumejiwekea misingi pia. Mwaka huu tunapoendelea, tunajua Mungu ataenda pamoja nasi. Kwa hiyo kwa kweli, wacha niwaambie, wakati tumekuja mahali hapa tulikuwa tu ni watu ambao hata haeleweki, lakini Mungu ametusaidia kupitia madhabahu ya haya. Mungu ametubariki, Mungu ameondoa ile ujinga ile ya zamani ya Masai, mambo mengi sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye Bwana ametusaidia mpaka hapa, na tunasema tu Bwana ubariki wazazi wetu ambao ametulea kweli. Labda tumepitia Mambo mengi sana. Najua kulea sio rahisi. Kulea sio rahisi. Na kulea huwezi lea tu kwa njia wewe unaotaka. Lazima urudishwe, lazima uchapwe na mpaka mahali hapa ile kichapo, ile tumekemewa, ile tumependwa, ndio maana tumefika mahali hapa leo. Sisi ni watu ambao kutamanika, na hatujasema tumefika, bado tunamwambia Mungu tunanyenyekea na tunataka kwenda katika kiwango kingine. Kwa hiyo tumesema kama wazee wa kanisa la Sifa mjini Namanga, lazima mwaka huu tuanze na Mungu na baraka ya Mungu ili tupate kuendelea. Kwa hiyo nataka tu niseme Mungu awabariki na Mungu atende mema. Wengine wamesema kwamba ukikaa na Mungu na Mungu atakaa na wewe vizuri. Ukikaa na Mungu vizuri, Mungu atakaa na wewe vizuri. Lakini ukikaa vibaya na Mungu, basi hapo utajijarisia mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu awabariki na Mungu atende mema.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nimewasalimia tu kanisa. Salimieni tu vile Pesa Musa, nimeokoka na mpenda Yesu. Tunashukuru Mungu kwa umbali hii. Abariki wazee, ameleta sadaka kwenu, ndio hii tunaona. Huwezi sema iko wapi hiyo sadaka. Sasa unaona na macho yako yote. Tumeona ni madhabahu, madhabahu anapendeza Mungu. Nasema Mungu abariki na aongezee. Mbarikiweni.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata mimi namshukuru Mungu kweli, Mungu amekuwa mwaminifu, ametubeba na ametusaidia. Nataka kumbaki pale mzee amesema tulikuwa tunaishi nyumba ya 22. Kwanza mimi nilipitia madharau sana hapo barabarani. Ni nyumba ilikuwa inaoshwa mpaka hapo barabarani juu kote kunaoshwa nje. Nikiwa naosha hapo nje watu wakipita wananiambia, "Mware, kwani siku hizi unafanya vibarua kwa Wasomali?" Mimi nilikuwa na muda kujitetea, nawaambia hapa ni kwangu. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa namuomba Mungu, mimi sikusikia nimefika. Nilikuwa naomba tu Mungu atupee kwetu, watu waache kuona hivyo, wanaona hiyo wengine, watu wa pikipiki wananiambia, "Sasa Mwarina wewe ni msanii, kwani usanii lipi? Mbona unafanya vibarua hizo vitu yote?" Lakini Mungu alikuwa mwaminifu, tulimuomba Mungu kweli atupe kwetu na mwaka haikuisha, lakini tulikaa hapo mwaka mmoja tu na Mungu akatupatia kwetu na tunashukuru sana. Juzi alikuwa ananiambia wazee wakitamani kuja kuona mahali ninaishi watakuja wapi? Lakini Mungu ni mwema, ametupa wazee hata wakitamani kuja kutuona, karibuni sana kwetu.
Lakini unaweza kusikia tu ni shuhuda. Lakini nataka kuambia kwamba si mahali pa kawaida sana. Haleluya. Ukitoka katika ukawaida utajua yale yanazungumzwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi yametutoa mbali. Haleluya. Pia mimi naweza kushuhudia matendo makuu ya ajabu. Na sasa ndio maana ninakaa na kutulia chini ya neema ya hao wazee. Mimi ni mama lakini ninaitwa mzee wa kanisa. Nikawa najiuliza kwa nini Bishop amesema mimi niwe mzee na mimi ni mama. Daniel akawa ananiita mzee wa kanisa, nikawa namwambia usiniite mzee maana mimi ni mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema kubwa ya ajabu ukitulia na kukaa na kumngojea Mungu. Haleluya. Ukitafuta kuwa na ushirika na huyu Mungu wa mahali hapa, utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mambo gani magumu unayoyapitia, lakini katika uvumilivu kuna neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Mimi nimetoka na kwenda sehemu mbalimbali Kenya na Tanzania, lakini ninajikutana nikiwa katikati ya watu. Ninaweza kuitwa katikati ya watu nikaambiwa, wewe mama, njoo utuombee. Na kuna wachungaji, kuna watu wa kila aina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko chini ya neema ya ajabu. Hata ninapotembea wakati mwingine tukaenda Tanzania. Tukaenda kule Tanzania, tukakaribishwa katika huduma. Ndugu yangu ni mchungaji. Akatuambia kwamba hamjaja tu kutembea kule. Maana ilikuwa ni wakati wa Krismasi. Akasema lazima mfanye kazi. Bwana Yesu atusaidie. Mimi nikawa najiuliza tunafanyaje? Lakini katika ndani ya maswali tulimuona Mungu mkubwa. Alitutembeza kule Moshi, Majengo, tukapata watu wengi wana shida kubwa. Wengine wana miaka 12 hawatoki katika vitanda vyao. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Tuambie hatutaki hata sadaka zenu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu hatujalelewa katika msingi wa kuitisha pesa. Tumelelewa katika msingi wa kuhudumia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukamwona Mungu. Ukikaa chini ya neema hii, ukiheshimu mafuta ya mahali hapa, utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kubali tu umuone Mungu. Ukikubali utamwona Mungu wa mahali hapa. Haleluya. Nikawa nakumbuka nyakati za nyuma sana. Nilipokuja katika huduma hii, sikuwa najua hata kuhubiri, sikuwa najua kuomba, sikuwa najua chochote. Alafu nilipokuja siku moja, tulikuwa katika kipindi cha maombi, tumetoka mkesha tunaondoka kwenda nyumbani. Nilikuwa na mtoto mdogo nimebeba mgongoni. Nikitoka kwa mlango hivi, mama askofu akanishika mkono. Akaniambia, Jumapili ya ndani ni wewe utakayehudumia kanisa kwa neno. Nilitetemeka yangu yote. Nikauliza, nitahudumia nini? Bwana Yesu asifiwe. Nitahudumia nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikuwa najua hata kulisoma neno. Haleluya. Lakini Mungu ni wa ajabu. Akaniambia ni wewe na ni wewe, hakuna mwingine tutamweka. Bwana Yesu asifiwe. Nikang'ang'ana, lakini Jumapili ilipofika nikasimama katika madhabahu. Askofu ameketi, wazee wa kanisa wameketi, watu wote wameketi, wanangojea Mama Jackson ahudumu. Nikawa nauliza, sasa mimi nafanyaje? Nilisoma kitabu katika kitabu cha Esther, ndio ujumbe wangu wa kwanza. Lakini ninataka kukwambia kwamba ile neema iliyokuwa mahali pale ilikuwa ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nilihubiri zaidi ya yale madakika niliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni mwanzo wangu wa kusimama na kuondoa uoga na kuwa mjasiri. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mtu wa Mungu, uko mahali pazuri panapostahili. Uko chini ya mwalimu aliye hodari ambaye anafundisha neno la ufasaha, na ukilishika utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo sitahubiri kwa muda mrefu, maana muda pia umeenda, sitaki nikukalishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika chache tu taenda kusikia ujumbe. Taenda tu kusikia ujumbe wa Mungu katika kitabu cha Kutoka. Neno hilo Roho Mtakatifu akawa ananihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kudumisha ushirika na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ni mwaka wa neema, ni mwaka wa kupanuliwa, ni mwaka wa kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa kubarikiwa. Nitaenda kusoma tu katika kitabu hicho cha Kutoka mlango wake ule wa 33 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa kudumisha ushirika wetu na Mungu. Ninataka kusema ya kwamba kudumisha kitu ambacho kimeanzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kimeanza, lakini ni wakati wetu wa kudumisha ushirika wetu na Mungu. Na tukiweza kudumisha ushirika wetu na Mungu, tutaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Soma kuanzia mstari wa 12 na kuendelea. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu akizungumza na Musa mtumishi wake. Musa alikuwa akiwaongoza Jina yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa mbinguni anakujua. Mungu anatujua jinsi tulivyo. Mungu anajua jinsi tunavyohitaji. Mungu anajua maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wake wa 14, mstari wa 13 anasema kwamba basi sasa nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba ikiwa nimepata neema na kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu, mwaka huu tumepata neema na kibali mbele za Bwana. Umepata neema ya kuweza kuendelea katika nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mji wa Namanga kuna wengi ambapo hawakupata neema na mkini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yuko pamoja na sisi. Haleluya. Umepata neema na kibali mpendwa, ya kuwepo na uzima, ya kuwepo na nafasi ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kuondoka kwako, anajua na kutoka kwako. Haleluya. Anakujua kwa majina yako yote. Haleluya. Anajua kabla mwaka huu haujaanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana mawazo anayekuwazia ni mawazo mema ya kutupa tumaini hata kwa siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amekuvukisha kutoka 2022 akakuleta 2023. Bwana Yesu asifiwe. Anayo makusudi na wewe. Haleluya. Ndio maana uko mahali hapa. Ndio maana bado umeokoka. Ndio maana bado unaendelea kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumepata neema na tumepata kibali mbele za Bwana. Haleluya. Na kupitia hicho kibali na neema, mpendwa, nataka kusema ya kwamba kama yale yaliyotabiriwa umeyapokea, utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wamenena mengi. Kama umefungua sikio lako na kama umefungua moyo wako na kuyapokea na kuyahifadhi ndani ya moyo wako, utaenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu ni kuondoa.
You are watching CFAM TV, House of